Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana mafunzo na update mbalimbali ambayo tunafundisha kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Sasa hapa mbele yenu leo kuna mchongo huu. Je, umeshawahi kuusikia? Unaitwa Winvest. Winvest iko ni kifupi, lakini kirefu chake ni Wealth Invest Corporation. Sawa. Hii ni kampuni ambayo au ni platform inayojihusisha na masuala ya kuwekeza kwenye cryptocurrency ya Bitcoin. Kama unavyoona hapa ni AI powered Bitcoin investment. Sawa, manake wanachokifanya wanatumia AI kuweza kuitrade token ya Bitcoin, kuweza kuitrade coin ya Bitcoin na kukuweza kukuzalishia wewe faida, na wanatoa 3% daily, kila siku 3% daily, na plani yao ni moja tu, ni mkataba wa siku 60, 60 days. Ndani ya 60 days unakuwa unapata 3% daily, ambayo ukipiga jumla ndani ya hizo siku 60 ni sawasawa na jumla ya 180%. Kwa hiyo ndani ya siku 60 unaenda kupata 180%. Kiasi cha chini cha kwanza nacho kama walivyosema hapa, minimum amount to start umeona ni $10, ni dola 10 ndio kiasi cha chini cha kwanza nacho, na kiasi cha juu ni dola 100,000. Kiasi cha juu ni dola 100,000, umeona eh? Na hiyo profit unapewa kila siku, ambayo una uwezo wa withdraw na una uwezo wa ku reinvest, kwa sababu huku hawana automatic compound, lakini unaweza uka reinvest mwenyewe profit zako, na hawa ndio partner wao ambao wamekuwa verified nao. Umeona hizi kampuni ambazo unaona Digiset, unaona Komodo ni kampuni ambayo ina maelezo mazuri, na hata ukisoma hapa utaona wana social media yao, wana social media handle hizo, kuna wapo Facebook, wapo Instagram, umeona, na wana followers wengi, umeona. Ukija hapa wana news website yao, unaweza ukaingia ukaona hapo, alafu wana YouTube channel yao ambako kuna testimony mbalimbali zinazofanyika hapo, na hapa wanatoa maelezo registered users katika huu mfumo ni takriban milioni 12. Umeona hao registered users, active investors ni milioni 11, umeona worldwide, na active investment ni hizo hapo kama unavyoziona hapo. Na haya ndio maelezo kuhusiana na AI, na hapa wanaonyesha trading activities zinazofanywa na AI yao. Umeona, ukishuka hapa chini utaweza kuona wana 3 day for 60 hapa wana calculator, unaweza ukacalculate, na pia kama unavyoona hapo ni platform ambayo imekuwa ikifanya kazi operating since kwa muda wa siku 3,064. Umeona accurate rate yake ni 87%, na hapa kuna testimonial video kutoka kwenye YouTube channel yao. Unaona wazee mbalimbali, wadau wa investors mbalimbali wanatoa shuhuda zao kuhusiana na hii platform uwekezaji wao. Umeona wengine wameandika hapa, na pia wana referral program ambayo iko nzuri sana, ni multi level ambako una level tatu. Level ya kwanza first level utakuwa unapata 5% ya kile ambacho wanaweka wawekezaji wako, wanaweka watu wako. Second level utapata 2% na third level unapata 1%. Umeona eh? Na minimum amount ya kuweza ku withdraw ni kuanzia dola 1 kwa siku. Kiasi cha juu ni cha kuweza kutoa ni no maximum, hakuna maximum, ila kiasi cha chini ni kuanzia dola 1 na hawana withdrawal fee yoyote. Ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu. Kama ni kweli haya maelezo ambayo wanasema toka wameanza kufanya kazi wana siku 3,064, maanake ni zaidi ya miaka 8 hiyo ni zaidi ya miaka 8 hii platform imekuwa ikifanya kazi, na kama unavyoona domain registration yao ukiingia kwenye Whois utaweza kuona.
Domain ya hii website imekuwa registered mwaka 1998, lakini mpaka leo bado inafanya kazi, na ni ukiingia kwenye Whois utaweza kuona ni kweli domain imekuwa registered mwaka 1998, domain ya hii website. Sasa huenda ikawa ni kweli wapo kwa muda mrefu au ikawa ni madai ya uongo, kwa sababu unajua kwenye internet mtu anaweza akadai chochote kile, umeona, lakini maamuzi yanabaki kwako wewe hapo. Kama ni mwekezaji unataka kufanya uthubutu, basi karibu. Mimi hapa nimeshajisajili kwenye huu mfumo na nimewekeza dola 100, na kuwekeza huku unawekeza kwa mfumo wa Bitcoin, kwa sababu hii inakubali Bitcoin. Kwa hiyo unawekeza Bitcoin. Kama unataka kuweka Bitcoin utawekeza Bitcoin za dola 10 ndio minimum, au dola 20, ni uwezo wako, ni uwezo wako we mwenyewe. Sasa jinsi ya kujisajili kwenye huu mfumo ni rahisi tu. Ukitaka kujisajili kwenye huu mfumo ila kabla ya kuendelea nipende kusema tu kwamba mimi sio financial advisor. Haya mafunzo ni kwa ajili ya elimu na kwa ajili ya kushare fursa ambazo mimi mwenyewe ninazifanya na ninaona zinanipa manufaa. Kwa hiyo na wewe ukipendezewa na hii michongo, basi unaweza ukakaribishwa kujiunga kwenye linki yangu, kujiunga kwenye hii mifumo kwa kubofya linki ambayo iko chini ya video description, na utaweza kufungua akaunti yako, na ukishafungua basi utaweza kufuata hizi process. Ni rahisi tu. Huku wana deposit kupitia Bitcoin, una deposit Bitcoin wala sio USDT, una deposit Bitcoin kama Bitcoin, na pia utaattach Bitcoin address yako. Kwa hiyo jinsi ya kufungua account ni rahisi tu, utabofya link ambayo iko chini ya video description, itakuleta sehemu hii hapa. Ukishabofya link ambayo iko chini ya video description itakuleta sehemu hii hapa. Utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa open account, utabofya. Ukishabofya namna hiyo itafunguka form kama hivi unavyoiona hapa, hiyo ndo form. Kwa hiyo hapa kwenye form utatakiwa ujaze. Je, wewe unayofungua akaunti ni nani? Ni akaunti yako mwenyewe ya mtu binafsi au ni ya kampuni? Kwa sababu huku hata makampuni anaweza kawekeza. Kwa hiyo kama ni personal investment utachagua hapo kama kawaida, utaweka jina lako hapo, umeona jina lako kamili, utaweka namba yako ya simu hapo, utaweka city na utaweka country. Sawa, baada ya hapo utakuja kujaza hapa. Hii ndio username yako utakayokuwa umepewa. Hii hapa ndio username yangu mimi ambaye nimekualika, inabidi uiache kama ilivyo, kwa sababu huku bila hiyo hautoweza kufungua account. Kwa hiyo utaacha kama ilivyo hapo, utajaza email yako utaconfirm tena email address, alafu utajaza password yako na hapo utaconfirm tena, utajaza pin code sawa, ambayo ni country code. Pin code inategemea country code, utajaza hapo, alafu utaiconfirm, utaweka security question, swali lolote lile ambalo wewe utaweza kulikumbuka, na pia utajaza na jibu lako hapo. Kisha hapa utakuja kuattach Bitcoin wallet address yako, ambako utakapokuwa ukiwithdraw pesa zako basi zitakuja kwenye address hii hapa ambayo iwe ni ya nini, ya Bitcoin network Bitcoin, sawa. Alafu utajaza hiyo captcha, uta agree terms of use of service, uta agree. Baada ya hapo uta create account, account yako itakuwa created. Kwa vile mimi tayari account nimesha create, kwa hiyo naenda ku login kwenye account yangu hapo na login namna hiyo. Nikisha login hapo, naingiza hizo security captcha hizo namna hiyo 9408 na sign in. Baada ya hapo nitatakiwa niweke authenticator code ambako nakuja kuichukua kodi hapa, we utaona kiza na copy. Nikisha copy na paste pale hiyo namba, nikisha paste hapo tayari imeshafunguka kama unavyoiona. Hiyo ndio akaunti yangu ya Winvest na nilianza na hapo ananionyesha tarehe ambayo nimejirejista. Nilijirejista tarehe 8 Julai, maana tarehe 8 juzi, leo tarehe 14. Kwa hiyo na siku kama 6 toka nimeanza, na niliweka dola 100. Umeona dola 100 niliweka.
Hapa. Kwa hiyo nimefanya reinvestment kwamba faida zinapokuwa ziko hapa, basi unaweza ukareinvest zile profit zako we mwenyewe manually, au unaweza uka withdraw. Kwa hiyo hapa ndipo na pia unapewa certificate. Hii certificate utapewa baada ya kusha kuwa umedeposit na umechukua hiyo package, ndio utapewa certificate hiyo hapo kuonyesha kwamba wewe ni mwanachama kamili wa Winvest. Kwa hiyo jinsi ya kudeposit ni rahisi tu. Utakachotakiwa kufanya baada ya kusha kuwa umesajili akaunti, unakuja sehemu hii hapa make an investment. Hapo utapiga namna hiyo. Ukishapiga hapo anakwambia katika hii plan utakuwa unapata 3% kila siku kwa muda wa siku 60, na manake kiasi cha chini ni dola 100, dola 10 na kiasi cha juu ni dola la milioni 100, dola milioni 100. Ni wewe mwenyewe uwezo wako, umeona eh? Na unapata daily profit ya 3%. Kwa hiyo hapa make payment unaweza ukachagua, unaweza ukadeposit kupitia Bitcoin address hapa, au kama unasalio kwenye account balance lako una maanake hii ni zile faida zinazozalishwa. Kama unataka kufanya compounding utatumia lile salio liko hapa kuweza ku make deposit. Sasa kama wewe ndo unataka kudeposit kwa mara ya kwanza, itabidi uache hapo hivyo, uweke iwe ikae hapo, utaweka amount unayotaka kudeposit. Baada ya hapo utapiga invest fund, watakupa deposit address. Kwa mfano labda unataka kuweka dola labda 50, utaweka namna hiyo, utapiga invest fund, watakupeleka hapa. Hapa utapewa umeona deposit address, wanakwambia hapa unatakiwa uweke Bitcoin hizi hapa, sawa. Na hii hapa ndio Bitcoin address ambayo utakayopewa kwa ajili ya kudeposit pesa kwenye hiyo address. Kwa hiyo utaikopi na ile amount utakopi, lakini utakapokuwa una copy ile amount ya kudeposit hakikisha una nini? Hakikisha unaweka amount sahihi. Kumbuka unapotoa kama unatoa kutoka kwenye exchange, kumbuka kule wanakata fee. Kwa ile fee inabidi uinclude hapa, uijumlishe na hii amount. Ile fee ya kwenye exchange utaijumlisha na hii amount. Baada ya hapo ndio utaweza kudeposit. Kwa mfano kama kwenye Binance wanakata fee ya Bitcoin 0.00002. Umeona? Kwa hiyo hii 0.0002 uijumlishe na ile pale. Ukishajumlisha ndo hicho kiasi ambacho utatakiwa uje udeposit. Hapa kwa mtu ambaye anataka kuweka dola 50. Kwa hiyo ukishajumlisha na utakuwa na kiasi hicho kwenye exchange yako, utakopi hii address, utakuja utadeposit kwenye huu mfumo. Basi baada ya kudeposit hapo tayari utakuwa umeshafanya investment. Utaona salio lako linatokea hapa na hapo utakuwa tayari umeshawekeza na utaona faida zako zinaanza kutokea hapa kila baada ya masaa 24. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuwekeza kwenye Winvest. Ni platform ambayo nimeona ni mzuri na ina uwezo kama una long term plan ya kuweza kukua unapata Bitcoin za kutosha. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya compounding. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nafanya compounding, compounding, compounding. Ikifika mtaji mzuri, basi na uwezo wa kwanza kuwa ninatoa zile faida, na kila utakachokuwa unakili invest unakirudisha tena kwenye mtaji, kinachukua tena investment ya siku 60. Na mwisho wa siku mkataba wako ukiisha, wengi wanaulizaga, je, mkataba ukiisha pesa inarudi? Hapana, mtaji wako haurudi, bali ile faida unayozalishwa, kwa sababu mtaji wako unarudi kidogo kidogo kupitia zile faida unazolipwa kila siku ndani ya miezi 2. Kwa hiyo maanake mpaka siku 60 zinakamilika utakuwa umelipwa 180%. Maanake hii 100% ndio mtaji wako na hii 80 ndio faida yako. Umeona eh?
Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umesharudisha. Kwa hiyo baada ya hapo, na kama utakuwa umewekeza tu labda dola 100 halafu hujatoa, utaona zile faida zako zote zitajikusanya hapa, maana mwisho wa siku hapa itasoma salio total earnings ya dola 180 hiyo baada ya miezi 2. Kwa hiyo una uamuzi wa kuweza ku withdraw hii pesa iliyokuwepo hapa au una uwezo wa kuli invest. Unaweza ukapiga hapa make deposit, unaweza ukabonga hapa make deposit. Hii unaiona hapa, mimi tayari nimeshairudisha huku kwa sababu mimi nilianza na dola 100. Kwa hiyo ile dola 12 point ngapi utaona hapo, na hapa nikikuonyesha my investment utaweza kuona transaction active investment, utaona hapo. Nikipiga active investment utaona, umeona. Kwa hiyo investment ya kwanza ndio ile nilianza nayo Julai 9 ambayo niliweka dola 100. Alafu jana nilifanya reinvestment ile dola 12.02 nikairudisha tena kwenye mtaji, kwa hiyo naye imechukua tena siku 60. Kwa hiyo kila unachokirudisha kwenye mtaji kinachukua siku 60. Kwa hiyo naye inaenda kuzalisha 3% hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukawa na auto reinvest, yani ukawa una reinvestment nyingi tu hapa, umeona eh? Wewe mwenyewe na manake unavyozidi kufanya hivyo na hata salio lako mapato yako ya siku pia yatakuwa makubwa. Umeona, kama hapa ulikuwa unapata dola 3, basi mtaji wako unavyozidi kuwa mkubwa unaweza ukashangaa unapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuweza kuwekeza na huu mfumo wa Winvest na jinsi gani ya kuweza kudeposit na jinsi gani ya kuweza kufanya compound. Kwa hiyo ni mfumo mzuri, na pia unaweza ukawatembelea kwenye hizi social media zao hapa, umeona eh, ukaweza kuona activities wanazofanya huko, umeona, na pia unaweza ukasoma maelezo hapa kwenye frequency asked question ukaweza kupata elimu ya kutosha tu. Kwa wale manetworker, ni mfumo mzuri ambao networking yake una 3 level. Level ya kwanza 5%, level ya pili 2%, level ya tatu 1% hivyo. Kwa hiyo timu yako inakuwa inanufaika hiyo, na hata kile ambacho anakuwa na invest pia kinakuwa kinakupa nini? Kinakupa commission. Umeona eh? Timu yako anapokuwa anafanya activities, basi unakuwa unanufaika. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ilivyo kuhusiana na hii platform. Nimeipenda, nimeona nisogezee kwako, kwa nyinyi, kwa kwenu nyinyi, kwa nyinyi wapambanaji ambao mnapenda kutengeneza passive income. Kama hii ni long term project, basi itaweza kukaa kwa muda mrefu, basi unaweza ukanufaika nayo ya kutosha, unaweza ukanufaika nayo ya kutosha. Kwa hiyo ukitaka kujiunga, link iko chini ya video description. Usisahau kulike, comment na kushare kama umependa haya mafundisho, na pia kushare hii video kwa wengine ili na waweze kupata mafundisho. Asante sana kwa kusikiliza na watakia siku njema. Na ukitaka kujiunga kuweka two factor authenticator utapiga hapa kwenye security center, utaona sehemu ya kuconnect na two factor authenticator hapo, utakuja kubind na two factor authenticator hapo, watakupa kodi zile, utakopi, utaenda kwenye authenticator hapo, utapaste, utabind, itakuwa tayari imesha bind. Safi kabisa, nadhani hapo nimeeleweka. Nisifanye video ikawa ndefu ukashindwa kuangalia, lakini kwa vile ni mambo ya kutengeneza pesa, unatakiwa usiwe mvivu katika kujifunza na kuelewa haya mafundisho, kwa sababu kuelewa, kujifunza ndio kuna kukufanya wewe uweze kuelewa mchongo jinsi ulivyo na unavyofanya kazi na jinsi unavyoweza kunufaika nao. Hawa wanatumia AI kufanya investment ya token ya coin ya Bitcoin. Nadhani hapo nimeeleweka.